Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Ongezea Yesu makofi, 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 makofi. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nataka wapiga vyombo nigusieni vyombo kidogo. Mmezima, sijui kama mmezima kwa nini, lakini nataka mguse kidogo. Sijajua mmezima kwa nini, sijawaambia mzime. Haleluya.
Amina.
Sijawaambia mzime. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Masababu mimi ndio nilikuwa nikifika hapa nizime. Lakini sasa haleluya. Haya, twende sasa. Haleluya. Bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele. Haleluya.
Yes.
Alikuwa nataka nijue watapiga ama watapiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha neema ya Mungu itutoshe jinsi inavyompendeza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ulipo mamangu, songa mbele uje uombee neno mahali ulipo. Kama unanisikia na unaniona, huyu ni jirani yangu, huwa nikitoka naye huwa yu ananifuata nyuma, nashindwa ni nani. Haleluya. Sijui ni kile chama kweli cha jirani smart ama. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Karibu.
Tuamini na tuombe. Mtakatifu ushe na kutawala, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Umetulinda, umetuongoza Bwana, ni kwa upendo wako na kwa rehema zako. Kama sio wewe Yesu tusingefika mahali hapa. Lakini kwa uwezo wako na kwa Roho wako Mtakatifu ametulinda Bwana. Angalia Yesu mwana wa Mungu mtumishi wako amesimama mbele yetu ili kutulisha, mfalme wa amani. Kamtumie kama chombo chako Jehova, kwa kuwa wewe unastahili, ili Jehova kitakachotoka ndani yake kisiwe kinatoka kwake, bali kiwe kinatokana na kwako. Nasi Jehova tusiwe wasikizaji tu, bali tukawe watendaji wa neno lako, kwa kuwa wewe ndiye Bwana na Mwokozi. Nimeomba na kuamini.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo sauti ni kama ilikuwa ndo nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Nilikuwa naona ni kama ananiita, kumbe yuko kwenye maombi bwana. Haleluya. Hey. Hey. Huyo mtu huyo, mimi ukitaka nione kwamba mambo hayawezi kwenda sawa, jaribu kumgusa vile unaona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nyamaza tu maana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Natambulikana kama Alfred Katana nikiwa hapa sehemu ya Bombolulu. Mimi sio kijana bali ni mzee kwa mahali hapa. Niko na mke wa kike. Haleluya. Nimeoa mke wa kike ambaye kwamba atapata kunihenda baba majitu vigara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Apata kunihenda baba majitu. Haleluya. Hey. Ni asubuhi njema wapendwa. Mungu ametuamsha jinsi mpendezavyo. Haleluya. Haukuamka kwa nguvu zako wala kwa mipango yako mwenyewe. Haleluya.
Na mimi niliyesimama hapa nisiseme wewe tu, hapana. Mimi nikisikia mtu anasema kwamba wewe sikiza eti niache mimi, huwa mimi wa mtu amenikosea tayari. Bwana Yesu asifiwe. Pia na mimi nimesimama hapa ni kwa uwepo wa Kristo tu na neema yake. Basi mengine yote tungeachiwa sisi, hatungeweza neno hata moja. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Nisikilize japo muda kidogo sana, japo dakika kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa hata hivi nimesimama hapa mbele yako ukawa mahali ulipo unasikia kichefuchefu. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa ukitembea, ukienda, ukirudi, unatamani usinione duniani. Haleluya. Unaweza kuwa unaomba kila wakati, kila uchao. Siongee na watu walio ndani ya kanisa peke yake, ndani ya jengo, bali hata wale walioko nje wasikie sauti hii. Haleluya. Inaweza kuwa maombi yako ni kwamba upate tu habari ikifika asubuhi kwamba Alfred imeisha. Haleluya. Lakini wacha nikwambie, hayo ni maombi yako, na mimi ni mwanadamu, siwezi kuzuia. Siwezi kuzuia. Ila leo hii nimesimama mbele yako kukupa yule ambaye ni muhimu na nguzo ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wapendwa, kitu kinachoitwa wokovu ndani ya mwanadamu ni kitu muhimu na msingi bora ndani ya maisha ya mtu.
Amen.
Wale ambao hawajapiga makofi ina maana hawapo hapa. Wacha Mungu awapate huko kwenye mmeenda, kwenye mmepeleka akili zenu, atakutana na nyinyi huko. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wapendwa, unaweza kuwa unaingia ule mlango pale, unaingia na mlango ule wa pili, unaingia na mlango ule wa tatu, na hata pia kwa kutumia maombi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa uko hapa na bado una akili ya mafundisho ya kusema kwamba babangu ni mchungaji, mamangu ni mchungaji, ama baba ameokoka, ama baba ni mzee wa kanisa. Unasema inatosha, vile ameokoka yeye, mimi nitaingia miguu. Hiyo akili hiyo na itoke kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na nikufahamishe ya kwamba ukweli ndio huu. Haya pia ni mafundisho. Yaani mimi ninaomba tayari uombe ya nini? Haleluya. Mimi ninakufundisha habari za Mungu. Wewe haina haja ya kwamba usimame ufundishe watu. Mimi inatosha nikisimama hapa. Wapendwa, wacha niwaambie siku ya leo, hakuna mtu atakayepiga goti siku ya mwisho katika kiti cha enzi na kutubu dhambi zako ama kueleza matendo yako wewe, bali kila mmoja ataenda na matendo yake mwenyewe na atapiga goti mwenyewe. Haleluya. Mungu ni wako. Haleluya. Mungu ni wangu. Bwana apewe sifa. Mungu si wa watu, my friend. Bwana apewe sifa. Ikifika ni muda wa utendaji kazi wa Mungu ndani ya mtu ama ndani ya mwanadamu, huchukua mtu kwa nafsi iliyomkubali na kufanya kazi na yeye, na kama ni kumuokoa anamuokoa yeye mwenyewe. Nisomee kitabu cha Marko 16:16. Msomaji wangu, naomba muende kwa haraka sana ili tujue maneno haya, je, ni ya kweli ama ni ya uongo. Usitegemee wokovu wa mtu, usitegemee wokovu wa babako kisa na maana ameokoka. Usitegemee wokovu wa mamako kisa na maana anahubiri Injili. Utakufa na utaenda jehanamu Injili hiyo ya mamako wala babako haitakuokoa. Ni muda na saa sasa usikize kile Mungu ananena na wewe, bali sio wanadamu wala imani ya wanadamu. Soma mtumishi hapo.
Kitabu ni Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 16 inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Ndiyo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Huyu ni mtu mmoja tu. Endelea.
asiyeamini
Asiyeamini, kuna mwingine wa pili hapa ambaye hajaamini bado, atafanya nini?
atahukumiwa.
Atahukumiwa. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Aaminie na kubatizwa, huyo peke yake ndiye atakayeokoka. Bwana apewe sifa.
Amina.
Si kwa sababu mimi nimeokoka ndani ya familia yangu eti nikiokoka na wote wanaokoka. Hapana, ni mimi kama mimi nimemkubali Kristo, ndimi nitakayeokoka.
Oka.
Twende 17.
Mstari wa 17. Na ishara hizi
Na ishara hizi
zitafuatana na hao waaminio,
zitafuatana na hao waaminio tu,
kwa jina langu watatoa pepo,
kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
watasema kwa lugha mpya.
Endelea.
18.
18.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa.
Inatosha mtumishi, wewe kaa tu. Yaani mambo haya yameandikwa kwa yule mtu tu peke yake atakayekuwa amemwamini Kristo peke yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaani ina maana ya kwamba mtu huyu atakapokuwa anatembea na akiwa katika ulimwengu wa giza umemvamia, basi mtu huyu peke yake tu ndiye atakayeokolewa, bali sio familia wala washirika kanisani. Kisa na maana mchungaji ameokoka. Wapendwa, tutoe hizo takataka za mafundisho. Bwana apewe sifa.
Amina.
Wacha niwaambie tu ukweli. Ikifika mahali kama tutakubaliana, tukubaliane tu. Bwana apewe sifa. Imefika muda wa siku za mwisho. Yote ambayo Mungu aliyanena siku za mwisho yatatimia, yameshakwisha kutimia. Imefika muda, ni wakati sasa tusimamishe injili. Bwana apewe sifa. Tusimamishe injili ya kweli na kuweka na kujaribu kuonesha mifano ya ile injili potofu ambayo watu wamekuja kwayo kwa sababu ni manabii wa uongo, ili hawa wanaojiinua wajue ya kweli ni ipi na wajue ya uongo ni ipi. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amina.
Huo ndio muda tumefikia. Haleluya.
Amen.
Huo ndio muda tumefikia. Ni kwa sababu gani niseme maneno haya ya kwamba tulinganishe injili feki na injili za ufalme wa mbinguni? Haleluya. Kunao wanaojiondoa na wengi wetu wamebezi mitandaoni kwa kuona yale ambayo yanafundishwa. Ikifika mahali mtu anasimama sehemu kama hii na aseme kwamba basi mtumishi yoyote anapomtongoza mtu yoyote, mtu yoyote tu, awe ni kijana awe ni mama, na mkatae yule mtu ambaye amemtongoza na ni mtumishi, eti ni laana. Na ni mafundisho yako kwenye mitandao, ni mafundisho. Nani hajakutana na hilo fundisho? Sasa uniambie, mimi na wewe tuko hapa leo hii tunajua ile kweli ya Mungu. Je, hao wanaojiondoa na hata wengine sasa hivi hawataki kununua Biblia, wanaangalia tu kwenye simu, basi ni kipi kitakachofanya kiwape nguvu kama hatutasimama na kweli ya neema ya Kristo? Ni kitu gani? Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Asimame tu aseme kwamba mimi nimetumwa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, chunga sana na kile Mungu alichokupa tu, kwa sababu ni wengi sana wamekuja na kusema wametumwa. Haleluya! Ni wengi sana wamekuja na kusema wametumwa. Ama wale wanaoosha wamama makanisani, si nao wanasema wametumwa? Hiyo injili iko wapi ndani ya Biblia? Eh? Yaani kazi ni kuvua nguo wamama na kuwaosha. Hiyo injili hiyo ime ndani ya Biblia iko wapi? Tunaulizana kama tutawaacha tuwaache, lakini kama ina faida ya sisi kuambia ukweli wale wanaojikuza sasa, wanaotaka kukomazwa kiroho, kuambia ukweli na kusimama na neno la Mungu, wapendwa, tuambie, tusinyamaze.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Imefika wakati watu washaanza hata kukataa makusanyiko, wanasema ni uongo mtupu, kanisa ni wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini ukiangalia hata kina Paulo, haya makanisa yote aliyokuwa akienda akihubiri injili, ina maana nini? Ilikuwa injili ya Paulo ilikuwa si injili, ilikuwa inahubiri mambo yake. Wapendwa, tusimame. Haleluya. Usione mtu amevaa suti nzuri, pasi nzuri, ameweka buti safi, anang'ara, ukaona eti sasa hapo ndio sasa wacha huyu ni mtumishi wa Mungu. Utakufa si kitambo. Atakumaliza si kitambo. Haleluya. Atakumaliza si kitambo. Bwana apewe sifa. Wapendwa, shika wokovu wewe kama wewe, maana wokovu ni kitu cha thamani ambacho Baba kilimgharimu kumwaga damu yake kwa ajili yako, ili siku ya mwisho ukapate ujira mbinguni, wala sio kwa mwanadamu. Hakuna siku mwanadamu atakupa utakacho jinsi Mungu atakavyo, bali Mungu mwenyewe. Hakuna siku kabisa. Usiamini mafundisho hayo kwamba eti baba ameokoka inatosha, eti sasa mchungaji wangu ananiombea inatosha, mchungaji wangu ananihubiria inatosha. Shikamoo marahaba, mmechelewa. Nisomee kitabu cha Warumi 14, nisomee 11. Hakuna siku mambo haya yatatokea. Hakuna upumbavu wa mafundisho yanayoendelea itatokea hiyo siku hiyo. Hakuna mtu atabeba uovu wa mtu. Hakuna wokovu wa mtu utakao kubeba wewe kukuingiza mbinguni, bali ni wewe ubadilike. Nisomee kitabu cha Warumi
14:11.
14:11. Soma kwa ufasaha, mtumishi wa Mungu.
Sawa. Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa.
kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu,
Si goti langu peke yake, wala goti la mchungaji likipiga hiyo inatosha, washirika wote waingie mbinguni. Hapana, ni goti lako na la mchungaji ni lazima lipigwe kama asemavyo Bwana
mbele zangu, na kila ulimi
mbele zake, na kila ulimi utamkiri Mungu. Si kwamba ulimi wa mchungaji peke yake unatosha, bali ni ulimi wako na wa mchungaji siku ile ya mwisho pale katika kiti cha enzi, kama jinsi ilivyoandikwa. Usitegemee we wokovu wa mchungaji wa kwako ulichevizi kwa kwako.
12.
Soma 12.
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake
Kila mtu miongoni mwetu atatoa Habari zake mwenyewe siku hiyo
mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
13.
Tosha mtumishi, Mungu akubariki, neema ya Yesu ikutoshe.
Amen.
Hakuna mtu atakayeenda kutoa habari za mtu. Haleluya. Usiingie hapa ukija ukasema ya kwamba anavyohubiri mchungaji inatosha, ama ameokoka bibi yangu inatosha. Unaenda jehanamu ndugu yangu, na chake. Unataka mzamwelea.
Chake wenyewe.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Ninakwambia ya kwamba chunga sana na mtu anayekuja mbele yako na kusema kwamba nimeongozwa na Roho. Wakati mwingine watu wanatumia tu karama kama uzoefu, lakini hawajatumwa. Hawajatumwa. Na wanajua sana vizuri kupanga maandiko. Utasema huyu mtu ni kweli. Alafu asijue anakwambia kwamba nikutongoza ukinikataa utashikwa na laana.
Sasa tamaliza.
Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kama tumeokoka, wacha tuwe tumeokoka. Na katika yote tumtazamie tu Mungu kwa yote. Bwana apewe sifa. Kama tumeokoka, wacha tuelekeze fahamu zetu na akili zetu, tuseme kwamba ni Bwana inatoa. Haleluya. Jinsi Biblia ilivyoandikwa ndivyo itakavyokuwa siku hiyo, hakuna kitu kitakachopungua.
Amina.
Haleluya. Hakuna kitu kitakachopungua. Kama imeandikwa, lazima tutakutana katika kiti cha enzi, kila mmoja atapiga goti na kutoa hesabu yake jinsi alivyofanya, jinsi aliyoyatenda. Basi ndivyo itakavyokuwa siku hiyo. Na si kwamba mtu atatoa hesabu ya wengine, hapana. Wapendwa, kila mmoja atasema ya kwake mwenyewe, atasema ya kwake. Ah! Duniani gandakira neno la Mulungu karindakira milele.
Duniani gandakira neno la Mulungu karindakira milele.
Aga duniani gandakira we neno la Mulungu karindakira milele.
Duniani gandakira neno la Mulungu karindakira milele.
Baba ga duniani gandakira kusini neno la Masihi karindakira milele. Anasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitopita kamwe, mpaka yote yaliyoandikwa yatimie. Ni kila mmoja atapeleka hesabu yake mwenyewe. Unangoja upelekewe hesabu yako na mchungaji, kisa na maana unasema ameokoka inatosha. Wacha uingoje jehanamu hapo ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Some kitabu cha Ufunuo Yohana 20 uanzie 11. Bwana Yesu asifiwe. Shika wokovu wewe kama wewe. Haleluya. Usiambe mchango waokoka ni basi vinatosha, umulongo. Usiambe mwanangu waokoka ni basi vinatosha, umulongo. Usiambe mama waokoka vinatosha, umulongo. Lugha ni kwa kwina na wala besikira kuthamirwa sana. Kwa sange wala na Kiswahili wala kaniko nyakonya na.
Hai, soma ndugu yangu.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango 20 kuanzia mstari wa 11.
Hai, soma.
Nitasoma. Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake,
na yeye aketie juu yake,
ambaye nchi na mbingu zikakimbilia uso wake,
ambaye ni nchi na mbingu zikakimbilia uso wake,
na mahali pao hapakuonekana.
na mahali pao hapakuonekana. Hizi ni habari za Yohana akipewa ufunuo jinsi vile mbinguni kulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Yani kule hakuna cha kusema kwamba eti mama ameokoka inatosha, eti baba ameokoka inatosha. Hapana, siku ile jinsi alivyoonyeshwa Yohana na ikaandikwa ndani ya Biblia, vile vile ndivyo itakavyofanyika. Kiongozi wako ama ni babako ni mamako, siku ile mtakutana pale msafarani pamoja. Endelea mtumishi.
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa
Kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni cha uzima,
ambacho ni cha uzima,
na hao wafu
na hao wafu
wakahukumiwa katika mambo yao
wakahukumiwa katika mambo yao
yaliyoandikwa katika vile vitabu
yaliyoandikwa katika vile vitabu
sawasawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao. Tosha mtumishi, kaa na ubarikiwe. Haya ni mambo ambayo yaliandikwa wapendwa, sio mzaha. Wokovu sio mzaha. Yaliyoandikwa ni neno la Mungu, sio la mzaha. Si kwamba uchukue maneno yako na elimu potofu, kwamba uweke elimu kwamba mimi mchungaji ameokoka inatosha, ndugu yangu. Haleluya. Wafu wakubwa kwa wadogo huko. Yohana analeta habari na anaziandika. Kila mmoja atapatikana huko, na wakati huo itakuwa si wewe tena utakayeamua, yani ni kitabu ndicho kitakaye. Naloro mulunguri na zangu bila shaka kamunikiria hangu haho. Ndakona watu kubunda kamba iyo fraselelea kuria. Nichafua meza kamaro azipa moyo na zisafishe kuola kuno. Kukicha ukizisifurukuta mfukoni kuna kashiriki. Ukoiona konzeirwa kumbe utazira chamwe.
Mwenyewe roho safi.
Yaani wakati huo ungeniona. Hai. We chunga sana. Chunga sana. Chunga sana. Lakini nashangaa hamkuja kuniita. Hamkuja kuniita kabisa.
Haleluya. Wakati ilikuwa bado wala.
Huko. Huko. Wapendwa, huko sikufichi wale ambao wanakataa kuja huku. Wacha niwaambie ukweli. Ile dhambi iko tamu sana. Ukweli ni huo. Dhambi iko tamu sana. Haleluya. Dhambi iko tamu wapendwa. Oh. Dhambi iko tamu. Ile inakusaidiana kwa kila mbinu, lakini tofauti yake ni kwamba hakuna vile itakupendezesha kati wewe na Mungu wako.
Wako.
Hapo itakuwa sasa umewekeana baria kati ya wewe na Mungu.
Sagodi.
Haleluya. Yaani siku hiyo kilichoandikwa hapa ndani ya Biblia, ikiwa unaamini ndicho kitakachofanyika. Wapendwa, usitegemee wokovu wa mtu wala unachohubiriwa useme inatosha. Hapana. Mahali ukihubiriwa, chukua kitabu na kalamu uandike kabla hujakiweka moyoni na kukiweka kama msingi. Jua ya kwamba ukisome na hiki kitu ukielewe.
Yes. Hallelujah.
Sikila ukiamba dada ona maona ngasakulomo. Arusa pengine kaviriwa.
Alicho wako jamvi.
Haleluya. Utalishwa vingine adiliwi. Haleluya. Si eti kila ukiambiwa Sijui fungua mdomo, unafungua tu na kumeza. Wapendwa, wacha kila mtu ashike wokovu wake mwenyewe, ashike wokovu wake mwenyewe na utegemee na kuomba sana, ujue Mungu vile atakavyo ufanye na kutembea katika hicho kitu alichokupa. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi kabisa unategemea mtu kwa sababu ameokoka, halafu tena bado wewe mambo yako ni yale ya duniani, unaselelea kama vile ilivyokuwa.
Yokuwa.
Unasema mwenyewe unapiga moyo pasi.
Rajipe mwenyewe.
Ukisikia vurugu kidogo hapo ndo kichwa kimesimama mbaya. Unasema sasa nangoja, umeshika chupa huko uko radhi kupasua mtu. Ni hivyo, ina marafiki wengi, lakini ikitokea mmekosana hapo kila kitu kina, yani hapo sasa ndo kumechafuka kweli. Haleluya. Wewe ni rafiki gani bwana? Wewe kwenda. Sasa hapo ujue ukiona mtu anarudi na nyuma hivi na ameweka mkono nyuma, ndugu yangu hapo kama kini. Haleluya. Ndio mimi huwa nikishika njia. Haleluya. Nikishika njia hivi, hayo mambo yote nawajua hao watu. Hata ni sawa tu kama nitaibiwa niibiwe, kama nikupigwa siku nyingine nipigwe njiani kibahati mbaya. Lakini wacha nikwambie, mimi nikishika njia hivi, hao watu na tekniki zao nazijua. Nikishika njia hivi nikiona huyu mtu vile anavyotembea yuko na nia ambayo sielewi, ndugu yangu kunipata inakuwa ngumu. Haleluya. Kunipata inakuwa ngumu sana. Wacha nikwambie, hapo kuna mambo mawili. Ukinishika uniweze tayari unipige ni sawa. Lakini nikiona bado hujanizuia na unanipiga, ni huo uko tayari na mbio. Hiyo ni kitu ambacho niko sawa sana. Haleluya. Si unaona nikianza kutembea huko nyuma yangu nalalamika, basi nipate niko mbio. Haleluya. Hapo ndio utajua kuna wengine huko ni Mungu tu aliwatoa, lakini walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Huko hapana. Huko hapana. Mimi nitaanza hivi na nitakimbia vizuri sana. Lakini hiyo kwamba ulikuwa na nia ya kunimaliza na nimekuweza vizuri. Ndugu yangu, wacha tu. Hayo mengine wacha yabaki hapo. Hayo ni yangu. Nitakayotokea hapo ni ndio saa zingine najaribu kuwaza ujinga kidogo. Bwana apewe sifa. Saa zingine nawaza ujinga kidogo. Ujinga kidogo. Yaani vile yule mchungaji vile alivyo, vile vile alivyo, unamuona? Vile vile alivyo. Sasa itokee siku moja tumeenda semina mahali ama tuko njiani. Sasa kutokane vurugu tu kidogo hivi, sasa iwe na bidi mchungaji. Na kuna vitu fulani hapa nikiviangalia hapa, viwe viko hapo siku hiyo. Mchungaji atakuja hapa atasema hapa wengine hawajaokoka siku mbili. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Wacha niwaambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli. Mtu asikwambie eti mimi nimeokoka, hata mtu ashike kisu aniwekee hapa simfanye kitu amkemea. Wacha wa maneno ya kipumbavu, hayo ni maneno ya kipumbavu. Hayo ni maneno ya kipumbavu. Hayo ni maneno ya kipumbavu. Ikitokea hiyo hapo hapo. Hapo. Hey. We. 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 Wewe.
Kwani usemwe.
Yaani itokee hiyo kwamba hata mchungaji ameshikwa hapa, halafu vichwa fulani viko hapo siku hiyo. Eti uanze kuomba, Baba katika jina la nakemea huyu pepo. Wewe ni mwenda wazimu. Ukiona mtu anaomba hapo siku hiyo mchungaji, jua hawezi kukusaidia kabisa. Sikufichi. Nakwambia ukweli. Hiyo sio sehemu ya maombi. Wacha nikwambie. Si sehemu ya maombi hiyo.
Vitendo.
Hiyo ni sehemu ya vitendo. Mimi naongea haya ikiwa ni ukweli.
Wewe ukisema mimi sijaokoka ni sawa, lakini ile siku hiyo utakutana nayo wewe, hata wewe utaona kile kitakacho kutokea. Haleluya. Mimi nilikuwa naongea tu ule ukweli. Usiende ukaanzisha wewe, unafurumishwa. Leo habari mimi kuku. Haleluya. Pigia Yesu makofi, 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 makofi mazuri. Haleluya. Ndio juzi mchungaji akanikumbusha kitu kidogo. Akaniambia kwamba yani itokee umeshika bibi yako na mtu ndani ya chumba chako. Hiyo nayo niliangalia kiundani kidogo. Yaani hata sasa hapo niwe nitaenda nikiona ndio hawa, yaani sasa nirudi nyuma nifunge mlango, nitoke nje nianze kuomba. Nianze kukemea. Wapendwa, hebu simameni mniombe, wacha niishie. Wacha niishie. Wacha niishie. Wacha niishie hapo. Wacha niishie hapo. Haleluya. Wacha niishie hapo. Wacha niishie hapo. Lakini kwa maneno haya mimi ukiondoka na kusema kwamba mimi sijaokoka ni sawa. Lakini ikitokea huko yanayo yatakayotokea huko utaniletea mimi habari. Nikwambia mimi hata sio kupatikana sehemu hiyo. Na itokee mchungaji aanze kuzuia wale ambao wanataka hasa wasuluhishe kisawa, aanze kuwashika na kuwaombea. Au mchungaji ataleta habari zingine. Mchungaji ataleta habari zingine hapa. Atakuja kataa watu hapa. Anasema watu fulani. Kwanza wacha Baba, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza wakati na masaa haya. Neno lako Baba limeshuka jinsi upendavyo. Wacha Baba ukatawale. Wacha Kristo ukasafishe mioyo yetu. Baba, tukaweke tumaini letu kwako, bali sio kwa wanadamu. Baba, tubebe kile ambacho ulitupa kama ufunguo wa kuingia mbinguni, bali Baba tusibebe na mafundisho ya duniani, Baba tukapotea. Ninazozikataa na kuzikemea ni zile njama za ule mwovu ibilisi, ninazipinga, nisambaratisha, zikashindwe katika Baba, vipindi vilivyoko mbele, wacha ukatawale wewe. Tunakataa kila aina ya vuguvugu ya shetani, kila roho za kutatiza ibada tunakemea katika Baba, tunasema ni asante kwa hayo machache, tumeomba tukiamini.